Kwa majina naitwa Masudi Saleh, ni mtafiti, niko katika kituo cha TARI Kihinga, Kigoma. Kazi kubwa ya TARI tunayoifanya ni kuhakikisha upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima katika mkoa wa Kigoma, lakini pia katika mikoa ya nje ya Kigoma ambayo inalima michikichi. Duniani kote kuna aina tatu ya michikichi ambayo ni Tenera, Pisifera pamoja na Dula. Nikianza na Dula, Dula ni aina ya michikichi ambayo kokwa lake, ganda lake lile la juu ni jembamba sana ambalo ndio huwa linatoa mafuta. Kwa mbegu hii huwa haitoi mafuta mengi na ina katika mkoa wa Kigoma upatikanaji wake ni zaidi ya 90% ambayo ndo wakulima wameilima. Aina ya pili ni Pisifera. Pisifera hii ni kwa wenyeji wa Kigoma wanaita bubu, lakini mbegu hii upatikanaji wake ni kama 1% na hii haina kiini kile cha katikati. Na aina ya tatu ni aina ya Tenera. Tenera ni mbegu chotara ambayo inazalishwa kutokana na miti ya vizazi viwili ambayo ni Dula pamoja na Pisifera. Kwa inapopandishwa hii ndio inazaa mbegu chotara ambayo ni Tenera. Na sifa za Tenera ni kwamba inazaa sana, lakini pia inatoa mafuta mengi. Mbegu hii ndio mbegu bora ya michikichi ambayo tunaizalisha sisi kama TARI na kuhakikisha kwamba tunawasambazia hawa wakulima ambao wanalima michikichi. Katika hatua za kuzalisha hii mbegu, kwanza hatua ya kwanza kabisa katika kuzalisha hizi mbegu ni utambuzi wa ile miti ya kuzalishia kwa maana ya Dula na Pisifera. Kwa baada ya kuzitambua hizi sasa hizi aina, kwa tunachokifanya sasa tunaanza kuchukua zile chavua katika lile ua la kiume la Pisifera. Kwa tunachokifanya tunabainisha kwanza lile ua ambalo ni la kiume ambalo ni changa na halijachanua. Kwa tunalifunikia mfuko. Tukishafunika ule mfuko tunaufunga, tunahakikisha kwenye mfuko kwenye shingo hapa tunaweka pamba, ndo tunakuja tunavalisha ule mfuko. Tukishavalisha ule mfuko tunapiga dawa kuzuia. Lengo la kupiga dawa ni kuzuia wale wadudu waharibifu wasiweze kuingiza poleni kutoka katika miti mingine na kuchafua hii poleni ambayo ni tunahitaji kwa ajili ya kuchavushia. Kwa hiyo baada ya kuwa tumechukua hiyo poleni tukaiprocess vizuri, tunaiweka kwenye chupa na tunaihifadhi kwenye friji chini ya nyuzi joto 4, ambapo unaweza ukaihifadhi kakaa kwenye miezi 6 au zaidi na bado ikawa safi kwa ajili ya kutumika. Kwa hatua ya pili sasa, baada ya kuwa tumepata ile poleni ambayo ni chavua, tunaenda kutafuta ua la kike kwenye mti wa Dula. Tunatafuta ua la kike lile ambalo halijachanua maua, halijatoa maua. Kwa hiyo tunachokifanya kwanza, tunafika kama ila hapa, ili ua ile hapa ni la Dula. Kwa hiyo tunapofika tunalisafishia kwanza ili ua kama linavyoonekana hivi, na baada ya kulisafishia tunaweka pamba. Tunaweka pamba hapa chini. Tukishaweka pamba hapa chini kama unavyoona hivi, tukishaweka pamba hivi tunapiga na sumu. Hii ni sumu ya kiua ya kulia wadudu. Tunafanya hili lengo la kuua wadudu, kuzuia kwamba hao wadudu wasije wakaingia wakalichafusha, wakaingia na poleni zile ambazo ni chavua, wakachafua ili ua au wakalichavusha kwa poleni zile ambazo sisi hatuzihitaji. Kwa hiyo tunanyunyuzia. Tunaponyunyuzia hivi, baada ya kunyunyuzia tunapiga hii sumu. Tunapiga hii sumu kuzuia wadudu wasije wakaingia kwenye mfuko na kuchavusha ili ua, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wadudu ndo wanabeba hizi chavua. Kwa baada ya kupiga hivyo, tunachukua mfuko wetu tunalivalisha hili ua, na baada ya kulivalisha hili ua tunakuja tunafunga na mpira mkanda huu, tunalibana usawa huu wa pamba.
Lengo la kubana hapa tunazuia sasa kama ni wadudu ambao wanataka kuingia wamebeba zile chavua wasiingie wakachafua ili ua. Tunalifungia mpira kama inavyoonekana hapa. Tunafunga huu mpira kabisa, unahakikisha kwamba umeshabana. Unahakikisha huu mpira umeshaubana. Kwa baada ya kuwa tumelifungia hivi, tunaliacha ili ua. Tunasubiria baada kama ya wiki 2 au wiki 3. Kwa mfano kama hili hapa, hili ni baada ya wiki moja linakuwa limeshatoa maua. Likishatoa maua ndo tunaleta sasa ile chavua yetu ambayo tumeshaihifadhi. Na tunapoichukua ile chavua, kabla ya kuja kuipiga hapa, tunaichanganya na poda. Tunachanganya na poda kwa uwiano wa 1:4. Kwa maana kwamba kama ni kijiko kimoja cha chavua, nachanganya na poda vijiko 3. Lengo la kuweka poda ni inarahisisha ile poleni iweze kusafiri kuingia ndani ya ua. Kwa hiyo tunapokuja kunyunyuzia, nitatumia poleni ambayo tayari imeshachanganywa na poda. Kwa hiyo tunapokuja sasa hapa, huu mfuko wenyewe huu una kioo. Kwa hiyo unakuwa unasaidia unapokuja kutazama kwamba ili ua lako limeshafunguka au bado, utakuwa unaangalizia kwenye kioo. Kwa linapochanua haya maua, tunakuja sasa tunatoboa. Tunaanza sasa kunyunyuzia hii poleni yetu. Unapulizia ua lako, unapokuwa unapulizia hakikisha kwamba unazungushia mpaka nyuma ya ua, ili kwamba isiwepo mbegu ambayo inaweza kuachwa na poleni. Kwa hiyo tunanyunyuzia. Baada ya kunyunyuzia, baadaye unakuja unaziba sasa. Unahakikisha kwamba ili tundu ambalo umetoboa hapa unaziba kwa kutumia plasta. Unaziba kwa kutumia plasta. Na lengo la kuziba hivi manake tunazuia kama ni wadudu waharibifu wasije wakaingiza poleni nyingine kutoka katika miti ambayo sisi hatuitaki. Kwa ninapokuwa nimemaliza kupiga poleni, nimeshaziba na acha baada ya wiki 2. Baada ya wiki 2 hili ua litakuwa tayari ule uchavushaji tayari utakuwa umeshafanyika. Maanake kinachofanyika sasa hapa, nakuja naondoa huu mfuko. Nikishauondoa mfuko na aacha sasa ile ua linaendelea kukua. Na baada ya miezi 6 ili ua linakuwa limeshakomaa, yani mkungu kabisa unakuwa umeshaiva wa kuvuna na kwenda kupeleka kutengeneza mbegu.